Wapendwa watazamaji, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Ikiwa leo ni Ijumaa ya juma la 5 la Kwaresma mwaka C, mwaka wa Kanisa. Pia tunaungana na wanajimbo la Shinyanga kumwombea Askofu Liberatus Sangu ambaye leo anatimiza miaka 4 tangu apewe daraja takatifu la uaskofu jimbo la Shinyanga. Karibuni tusikilize somo. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 10 aya 31 hadi ya 42. Wayahudi waliokota mawe ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe huu Mungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini. Lakini nikizitenda, ijapokuwa mniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani mpaka mahali pale alipokuwa Yohane akibatiza hapo kwanza, akakaa huko. Na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohane kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyoyasema Yohane katika habari zake huyu yalikuwa kweli. Nao wengi wakamwamini huko. Neno la Bwana. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wapendwa watazamaji, kwa namna ya pekee leo tunaalikwa kuwa na jicho la kuyaona mazuri ya wenzetu. Mwalimu mmoja alichukua kitambaa kikubwa chenye rangi nyeupe akakiwekea doti moja nyeusi, kisha akawauliza wanafunzi wake, mnaona nini katika kitambaa hiki? Wanafunzi wote walijibu kwa sauti moja, tunaona doti moja nyeusi. Mwalimu aliwashangaa sana wanafunzi wake kwa kushindwa kuiona rangi nyeupe ambayo ndiyo imechukua sehemu kubwa ya kitambaa hicho. Wapendwa taifa la Mungu, huenda mimi na wewe tukawa kama wanafunzi hao, tukajikuta tuna jicho jepesi la kuyaona mapungufu ya wenzetu na tusiweze kuyaona mazuri yao.
Ndoa nyingi zinavunjika siku hizi kutokana na wanandoa kushindwa kuyaona mazuri ya wenzao ndani ya familia zao. Baba anamhukumu mama kwa kosa moja na kuyasahau yale mazuri yake 99. Vivyo hivyo hata kwa mama. Ndugu zangu, tubadilike. Jicho lisiloyaona mazuri ndani ya watu haliwezi kamwe kueneza furaha, amani na upendo kwa wengine. Wapendwa watazamaji, somo la Injili tulilolisikia hivi punde linatuonyesha jinsi gani Wayahudi walivyokosa jicho la kuyaona, kuyatambua na kuyathamini mazuri mengi aliyoyatenda Bwana wetu Yesu Kristo. Badala yake wanabeba mawe ili wampige afe kwa sababu eti amejifanya kuwa Mungu. Mioyo yao inajawa na wivu kuona mkombozi wetu anatenda miujiza mingi. Wapendwa, leo tutafakari ni mambo gani yanayotufanya tuwaonee wivu wenzetu na kutufanya tutake kuwapiga mawe ili kusitisha uhai wao au kufifisha jitihada zao. Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yake ya hapa duniani hakuwahi kuokota mawe, na kama angefanya hivyo basi ingekuwa kwa ajili ya kutengeneza mikate. Sasa mimi na wewe mtazamaji, hayo mawe tuliyoyashikilia mikononi mwetu ni kwa ajili ya kuleta furaha kwa wenzetu? Baba na mama, hayo mawe mlioyashikilia yanalenga kuongeza upendo, furaha na amani ndani ya familia yenu? Wafanyakazi na wafanyabiashara, vipi kuhusu hayo mawe mlioyashikilia? Yanalenga kumwinua mfanyabiashara au mfanyakazi mwenzenu au ni kumwangamiza kabisa? Na ninyi wanasiasa, je? Vipi na ninyi wanaparokia? Hayo mawe mlioyashikilia mikononi yanalenga kumfariji paroko na watumishi wengine au kuwakatisha tamaa? Wapendwa taifa la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo pia anatufundisha kutokata tamaa katika utume wetu. Kama yeye ambavyo hakukata tamaa na hata akafanikiwa kusonga mbele na kuwafikia wale waliokuwa na kiu ya neno la Mungu. Mbegu ikizikwa ardhini huota na kuchipua na baadaye kuwa mti mkubwa ambapo ndege na wanyama wengine huja kupumzika. Ndugu zangu, kuna wakati binadamu wanadhani wamekuangamiza kabisa, lakini kwa neema zake Mwenyezi Mungu utachipua upya na baadaye kuwa tegemeo katika maisha yao. Tusikate tamaa katika kuhubiri habari njema na kutenda yaliyo mema. Tuzidi pia kuwaombea wenye mioyo migumu waweze kumpokea Kristo katika maisha yao. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo atujalie jicho la kuyaona mazuri ya wenzetu, kuyapenda na kuyathamini. Kwaresma hii itusaidie kuepukana na wivu mbaya kwa mazuri wanaoyafanya wenzetu. Roho Mtakatifu atuongoze ili tuendelee kuishi kwa furaha, upendo na amani sasa na hata milele. Amina. Tafakari hii imetolewa na mimi Frater Leonidas Bilikwija wa Jimbo Katoliki la Geita, mwaka wa kwanza wa masomo ya teolojia, Seminari Kuu ya Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.